Ati Wakikuyu wanasikia vibaya kwa sababu Wajaluo kutoka Homa Bay walijitokeza kwa wingi sana kukaribisha President William Ruto. Wajaluo kutoka kukaribisha President William Ruto inanyima Mkikuyu ama Wakikuyu nini? Inaongeza Wajaluo nini na inanyang'anya Mkikuyu nini? Ati juu watu wamejitokeza kwa wingi kukaribisha President William Ruto, ati Rigathi Gachagua asikie vibaya. Rigathi Gachagua asikie vibaya. Na kwa wale rais watano tumekuwa nayo katika jamhuri yetu ya Kenya, watatu ni Wakikuyu na wawili ni baba na mtoto wake, Jomo Kenyatta na Uhuru Kenyatta. Sasa State House Nairobi imetoa hundreds of millions pesa ya mobilization. Hii pesa ikakuwa ni kwamba kila Mjaluo apatiwe 5,000 attend Madaraka Day celebration ya hii mwaka 2025. Wenye wamereceive pesa kutoka kwa PS, kutoka kwa Mbadi na kutoka kwa kina Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi amechukua budget ya 5,000 per person. Yeye akapatiana budget ya 3,000 per person kwa watu wake. Kwa hivyo yeye mwenyewe amekata 2,000 per person. Ule mwenye wa 3,000 tena akapatiana budget ya 1,000 kwa ule mtu sasa mwenye anaenda kuconnect na watu wa grassroots. Yeye pekee amejikata 2,000. Ule amechukua 2,000 ameenda ameita wamama na wenye party leaders, sijui chairman na nini na nini na nini wa ODM. Wao na wao sasa kwa hii 1000 wakapatia hao watu 500 500 500. Hawa watu wamepatiwa 500 ndo sasa final wenye wanaenda kulipa watu kwa grassroots. Hawa wa 500 naye kufika pale wamevunja hii do, wakaenda wakapatiana sasa pale kwa grassroots 200 200 200 per person. Pesa imetoka State House ikiwa 5000, lakini kwa grassroots Mjaluo wa kawaida amepatiwa 200 Kenya shillings. Na hii 200 Kenya shillings anaambiwa kama haujaingia kwa stadium hautapata pesa. Pesa itapatiwa kila mtu mwenye atakuwa ndani ya stadium. Sasa unapata mpaka watu hawajakula sapa, mang'ombe zijapelekwa kukunywa maji, watu hata makaa zimechomeka zikaisha, watu wamekimbia wakajazana stadium. Kuna pata mjaonyeshwa kwa hizo video. Sasa ndio wale chairman wanakuja pale kwa stadium, wanaanza kupatia watu 200 200 200 200 200 200 200 200. Umaskini ni kitu mbaya sana. Umaskini inaweza fanya mpaka mtu wa kudharau, mtu afai kukudharau, akudharau. Sasa Wajaluo, ndugu zangu, mumesema Wakikuyu wanafeel vibaya kwa sababu President William Ruto amekaribishwa Homa Bay. Nyinyi hamwezi karibisha Ruto kuliko venye Wakikuyu walimkaribisha wakati wa kampeni za 2022. Na nyinyi kukaribisha William Ruto haiongezi ama ipunguzi chochote kwa Wakikuyu. Wako na kahawa, wako na maji safi ya kukunywa, wako na chai, wako na ng'ombe za gredi. Wao ndo wana supply maziwa hii Kenya, wao ndo wana supply majani hii Kenya. Ni wanabiashara, ni malandlords, wako na magari. Sasa hauna hata baiskeli na unasema unatoka kupiga kifua venye si wameshangaa venye tumekaribisha rais. Sasa wameshangaa na una hata pikipiki. Na mkiangalia vizuri hii chuki ya ukabila kati ya Wajaluo na Wakikuyu, ni Wajaluo wako mstari ya mbele kuhubiri ukabila, kuongea ukabila, kueneza ukabila. Na Wakalenjin ni wajanja sana. Wakalenjin ni wajanja.
Mjaluo anaongea ukabila na Mkalenjin anashangilia. Mkalenjin mpaka anasema pe ye pombe, pe ye chakula, ongeza ye kitu. Simu Wajaluo nyinyi ndo mnasukumwa na wenye wanawasukuma wako nyuma. Wakalenjin hata wataki kelele na Wakikuyu. Wakalenjin hata wataki vita ama lugha ya kikabila na Wakikuyu. Na mkiangalia hii serikali Wajaluo, experts wenyu ni wanne. Wenye wamebaki Wakikuyu ni wengi na Wakalenjin ni wengi. Yaani kwa Kenya mzima kwa kabila 44 ni Mjaluo tu anaweza ona ati juu venye tumekaribisha Ruto, Mkikuyu anasikia mbaya. Mkikuyu anasikia mbaya juu itamnyang'anya nini ama itamnyima nini? Ndugu zangu Wajaluo, Uhuru Kenyatta alishinda kura bila kura ya Wajaluo. Uhuru Kenyatta alishinda uchaguzi bila kura ya Wajaluo. William Ruto alishinda uchaguzi bila kura ya Wajaluo. Na hata Kalonzo Musyoka ama rais mwingine yote, hata anatembea ama Matiang'i, anaweza shinda uchaguzi bila kura ya Wajaluo. Atashinda uchaguzi bila kura ya Wajaluo. Wajaluo wenzangu, Jodalawa, tuambiane tu ukweli, mimi si mkabila. Iteni Wakikuyu majina zote mnataka na mseme tunakaribia, walichagua sawa ni sawa. Sisi kura zetu hazijaifanya Raila president, kura zetu hazijaitusaidia. Na tujiulize, 2022 tunaweza toka na tujaze stadium ya watu 20,000. 2022 tulikuwa wapi? Raila Odinga akishindwa na 200,000 votes. Na out of 2.8 million registered voters, only 1.3 million turned out to vote. Mungu ukiokoa wa Kenya na siku ile unatengeneza dunia, kumbuka kuna jamii ya Wajaluo. Huko Sudan wamechoma nchi yao. Hapa Kenya wanahubiri ukabila. Ni wewe tu ndio Mungu Baba, na wewe ndiye Mungu Roho Mtakatifu, na wewe tu ndiye unaweza badilisha moyo ya binadamu. Kumbuka Wajaluo, juu Mungu mimi ninashuku hardware iliyouza msumari na mbao na nyundo zenye zilitumika kusulubisha Yesu, ni kama hiyo hardware ilikuwa ya baba ya babu ya Raila Odinga. Ni kama sisi ndio ile jamii ya kina Judas, kama si Judas, ya watu wenye walitumika kusulubisha Yesu. Mungu bariki Kenya. Amen.